Hapa bandani tuna vitu ambavyo tumekuja navyo, ambavyo moja ambayo mnaiona ni hii hapa. Kuna mizani ya madini, kuna mawe ya F2, kuna mizani ambayo inazalishwa hapa hapa, alafu tuna bidhaa za wajasiriamali kama hizi hapa ambazo tulikuwa tukipita na kuwashauri namna ya ufungashaji bora na kuhakiki bidhaa zao. Kuna kama hizi hapa, kuna maji yenyewe ambayo yanazalishwa hapa hapa, tunapita kwa ajili ya kuyakagua, kucheki kama ya ujazo wake uko sawa na kuangalia kama amelebo vizuri, lebo ni kama iko vizuri, ambayo inafanana na matakwa ya kimataifa ili kusudi aweze kuuza. Wengine unaweza ukaona kama hivi hapa ni wajasiriamali wadogo, lakini na wenyewe wameshauriwa namna ya kupaki vizuri ili kusudi wafanane na sheria za kimataifa na za kitaifa. Wajasiriamali ambao wanaanza biashara wajitahidi kupita kwenye ofisi zetu za wakala wa vipimo. Wakala wa vipimo ina ofisi Tanzania nzima na kwa Dar es Salaam ina ofisi 5, ofisi 4. Kila wilaya ina ya mkoa. Kwa hiyo kama anaanza akipita pale atapewa ushauri namna ya kufungasha vizuri na atakaguliwa bidhaa zake ili kusudi zikizi viwango vya kimataifa na kitaifa.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya viwanda TanTrade ambayo waga tunashiriki kila mwaka. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania wote waweze kushiriki, waweze kuhudhuria, wafike kwenye banda letu la wakala wa vipimo, kwa sababu tutashiriki kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9. Nia na lengo kama unavyoona tuna wataalamu hapa, tumekuja na vitu mbalimbali. Tunavyosema ni maonyesho ya masuala ya viwanda, tutaanza kuonesha namna tunavyohakiki bidhaa za wajasiriamali wadogo, wakati mpaka wale wenye viwanda vikubwa. Lakini sio hilo tu, tutaonesha hata zile bidhaa ambazo zimeweza kutengenezwa hapa nchini. Mfano kama huu mzani, zamani tulikuwa tunaagiza labda kutoka nje, lakini sasa hivi tuna waunzi wa humu humu ndani. Lakini mtaona kuna mtambo pale unaitwa check pump, tulikuwa tunaagiza nje, lakini kwa sasa serikali imetuwezesha waunzi wetu wa ndani wanaweza kutengeneza. Kwa hiyo hizo standards sasa hivi tunazipata hapa hapa nchini.